Hey, shalom everybody. Kwa majina naitwa Apostle Elijah Mtishi, na siku ya leo ninapenda kukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa cha Zijue Siri za Ufalme wa Mbinguni. Na siku ya leo ninaenda kukuletea siri nzito kuhusiana na unyakuo. Tumeona maeneo mbalimbali, tumeona kwa watu mbalimbali na mafundisho mbalimbali yamejaribu kugusia siri ya unyakuo, lakini kuna siri ambayo Yesu Kristo alishanifunulia kwenye maandiko kuhusiana na unyakuo, na akanionyesha tarehe na mwezi wa siku hiyo ya unyakuo. Ninachokuomba unisikilize kwa makini. Kitu cha kwanza, unyakuo ni nini? Unyakuo unaenda sambamba na ujio wa mpinga Kristo. Tukisema unyakuo ni hali ya kunyakua kitu. Kwa hiyo unyakuo unaenda sambamba na ujio wa mpinga Kristo. Kwa lugha nyingine, ujio wa mpinga Kristo ndio utakaomfanya Yesu alinyakue kanisa ili lisipitie saa ile ya mpinga Kristo. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 utaona siri ambayo Paulo alijaribu kuifunua. Wathesalonike wa pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Maandiko anasema hivi: maana ile siri ya kuasi, ambayo ni mpinga Kristo, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa, hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Maandiko anasema siri ya kuasi ambayo anaongelea mpinga Kristo, anasema inatenda kazi hata sasa. Ina maana hata majira haya ambao unyakuo bado haujaja, mpinga Kristo bado anatenda kazi. Lakini anasema lakini yuko azuiaye sasa. Huyu azuiaye ni kanisa. Kinachozuia mpinga Kristo asije ni kanisa. Na anasema yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hata atakapoondolewa. Kumbuka unyakuo tumesema ni kunyakua. Ina maana kinachozuia mpinga Kristo asifunuliwe, ijapokuwa yupo anatenda kazi, ni kanisa. Kwa hiyo mpaka kanisa litakaponyakuliwa ndipo yule mpinga Kristo atakapofunuliwa. Anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Kwa hiyo tukisema unyakuo, kwa lugha nyingine tunajaribu kusema ujio wa mpinga Kristo duniani. Ujio wa mpinga Kristo duniani. Na swala la unyakuo Biblia imejaribu kulionyesha au kulifunua au kulidhihirisha kama mlango. Tumeona maeneo mbalimbali kwenye kitabu cha Ufunuo na kwenye kitabu cha Isaya. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo utakuja kuelewa kwamba unyakuo umefananishwa na mlango, umefananishwa na mlango ambao mlango umewekwa wazi kwa ajili ya kuwasaidia watu waliokubali kumfuata Kristo wasipitie saa ile ya mpinga Kristo. Nikisema saa ya mpinga Kristo, namaanisha saa ya taabu, namaanisha saa ya majaribu, namaanisha saa ya mateso, kwa sababu kanisa ni mke wa Kristo na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza ruhusu mke wake apitie taabu. Ndio maana saa ya unyakuo inaendana sambamba na saa ya mpinga Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 8, Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 8. Andiko hili watu wengi wamekuwa wakilitumia kwenye mambo mengine ambayo ni sahihi, lakini andiko hili lilikuwa linalenga habari ya unyakuo. Tutagusia kitabu cha Ufunuo na tutagusia kitabu cha Isaya tuone kwamba unyakuo unavyofananishwa na mlango. Ufunuo 3:8 maandiko yanasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa, ambao ni unyakuo. Ukiona mlango elewa ni unyakuo. Anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sasa Ufunuo anasema nimekupa mlango uliofunguliwa, na huu mlango kumbuka ni unyakuo.
Na anasema hapana awezaye kufunga, wala anasema hapana awezaye kufunga, na anatoa sababu, anasema kwa kuwa umelitunza neno langu na hukulikana jina langu. Sasa huu mlango kwenye kitabu cha Isaya unafafanuliwa zaidi. Ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 26, kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 20, Isaya 26 mstari wa 20, maandiko anasema hivi. Isaya 26 mstari wa 20, maandiko anasema hivi: Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Unaona, Isaya naye anaongelea habari ya mlango, anasema njooni watu wangu, ingia ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Hawa watu ambao Mungu anataka wajifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu ipite. Kumbuka nimesema saa ya mpinga Kristo ni saa ya ghadhabu, ni saa ya mateso, ni saa ya kujaribiwa. Ila kwa kuwa Kristo amelipenda kanisa na hajalipenda bure, Ufunuo 3:8 imedhihirisha kwamba kanisa limekubali kulitunza neno lake na limekubali kutolikana jina lake. Anasema kwa sababu hiyo nimeweka mlango mbele yako, yani nimeweka unyakuo, ambao huo unyakuo utakutenga na saa hii ya kujaribiwa ulimwengu, itakutenga na saa hii ya kujaribiwa watu. Kumbuka, unyakuo sio kurudi kwa Yesu. Unyakuo ni kutengwa mbali na hii saa ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari ya unyakuo, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo, kisoma kitabu cha Mathayo, kisoma kitabu cha Mathayo, ya tuangalie kitabu cha Mathayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 24:36 mpaka 41, ni maeneo mbalimbali ambayo Yesu amezungumzia siri hizi za unyakuo, lakini sisi tutagusia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 mpaka 41, mpaka 41. Hapa ndipo Yesu alipoongelea siri ya unyakuo. Ngoja nikwambie, ngoja tusome kwanza kitabu cha Mathayo alafu nikuelezee. Kitabu cha Mathayo 24, kitabu cha Mathayo 24 36 mpaka 41. Maandiko anasema hivi, anasema walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kabla sijaendelea, nataka nielezee mstari vizuri. Anasema walakini habari ya siku ile, siku gani? Ya unyakuo. Anasema hakuna haijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, anasema ila Baba peke yake. Ina maana siku na saa ya unyakuo hakuna mtu anayefahamu. Biblia imeongea hivyo, ikasema ila Baba pekee ndiye anayefahamu. Lakini ukisoma vizuri kwenye Injili ya Yesu, kuna mahala Yesu alisema yeyote ambaye Baba ampenda umfunulie. Anasema yeyote ambaye Baba hampenda umfunulia. Ukisoma maandiko anasema watu ambao wamekubali kumcha Mungu, watu ambao wamekubali kumpenda Mungu, Mungu wao ndio huwa anawafunulia siri zake. Kwa hiyo ina maana kama hakuna mtu ambaye haifahamu siku wala saa, ni mtu pekee ambaye hajaamua kumpenda Mungu. Ibrahimu alimpenda Mungu mpaka kiasi kwamba Ibrahimu akawa rafiki wa Mungu. Siku Mungu anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora hawakufahamu siri hii, isipokuwa mtu mmoja nyuma ya pazia alifahamu, simple tu, kwa sababu alimpenda Mungu. Biblia inasema siri za Bwana ziko kwa wale wamchao. Kwa kama wewe haujajua siri ya ufunuo, ni kwa sababu hujaimarisha mahusiano yako pengine vizuri na Mungu. Lakini kuna watu ambao wamekubali kuimarisha mahusiano vizuri na Mungu, Mungu anawapatia siri zake. Kwa Yesu kusema siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika aliyo mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Yesu huyo huyo ndiye aliyesema yeyote ambaye Baba anampenda anamfunulia. Kwa siku ya leo Mungu amenifunulia, na hajanifunulia leo actually, alishanifunulia tangu mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, habari ya siku na mwezi wa unyakuo. Na siku hii ninataka nikufunulie siku, yani tarehe ya unyakuo na mwezi wa unyakuo. Na ninaamini maisha yako hayatobaki ya kawaida. Na baada ya somo hili, au takaochezee wokovu, au takaochezee mahusiano yako na Yesu, au takaochezee fursa ambayo Yesu amekupatia kama mlango mbele yako, ambao ameongea kwenye Ufunuo 3:8 ya kwamba ni kweli Yesu ameona unazo nguvu kidogo, ni kweli Yesu ameona kwa nguvu zako hauwezi, amekuwekea mlango. Huo mlango ni unyakuo, ili kusudi saa ya mpinga Kristo inavyokuja usiweze kuipitia wewe. Why? Kwa sababu umekubali kulitunza neno lake na umekubali kutokulikana jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi kwenye Mathayo 24 tunaendelea mstari wa 36, anasema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna haijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. 37 sema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Unaona, Yesu ameshaonyesha wazi siku ya ufunuo, ila ni wewe haujaweka akili yako sawasawa kuelewa maneno ya Yesu. Kumbuka alisema watu hawa nitaongea nao kwa mifano na kwa mifano nitanena nao. Kwa ni wewe kuwa na umakini kwenye kuelewa nini Yesu amesema. Yesu ameongelea wazi siri ya unyakuo mahali hapa. Amesema hivi, kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku ya Bwana. Kwa hiyo ina maana Mungu ameshakupa mfano. Chochote kilichotokea kwenye siku za Nuhu ndicho kitakachotokea kwenye siku ya ufunuo. Mungu ameshakuonyesha wazi ya kwamba kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu, ni sawasawa jana tulikula chipsi kuku na kachumbari, alafu leo hii uniulize tutakula nini, nikwambie kama vile tulivyokula jana. Ina maana utaenda kuandaa chipsi kuku na kachumbari. Nini tulivyokula jana ndivyo nimekujibu nikisema kama vile. Kwa ina maana chochote kilichotokea kwenye siku za Nuhu ndio unabii na ufunuo kuhusu unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena na Yesu hujanielewa. Yesu anajaribu kusema hivi, kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu, anasema ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake Bwana. Haleluya. Nirudie tena huo mstari. Anasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo unataka kujua mwana wa Adamu anakuja lini? Rudi kwenye siku za Nuhu. Angalia kila pointi iliyotokea kwenye siku za Nuhu, ndio hiyo hiyo point itakayokuja kutokea siku ya unyakuo. That's why Suleiman akasema hakuna jipya chini ya nini? Chini ya jua. Unayoyaona yatakuwako, yalisha kuwako. Unayoyaona yapo, yalisha kuwapo. Ndio maana kwa Mungu hakuna kitu kipya mbele zake. Kwa Yesu anajaribu kuliambia kanisa siri ya unyakuo wazi kabisa, ila mpaka leo kanisa halielewi. Yesu anasema kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake Bwana. Anasema kama vile walivyokuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, alafu gharika ikaja ghafla. Anasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana. Anasema watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa. Ina maana anaongelea habari ya kunyakuo, anaongelea habari ya unyakuo. Anasema wanawake wawili watakuwa wakisaga unga, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Ina maana siku za Nuhu, ile gharika ilivyokuja ghafla, Nuhu akaingia ndani ya safina, Chochote kilichotokea kikatokea pale ilikuwa ni unabii kwenye Biblia ukiongelea habari ya mambo yajayo kwetu sisi. Kumbuka maandiko yanasema habari zile kwa wao zilikuwa kama kivuli kwa ajili ya kutufundisha sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Agano la Kale Mungu aliruhusu liwe kama kivuli, ila Agano Jipya ndiyo picha halisi. Kwa chochote kilichotokea kwenye siku za Nuhu ndio picha halisi ya siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye siku za Nuhu kuna vitu kadhaa ambavyo nitavitaja hapa kama vinne, alafu ndo tutarudi kwenye hizo siku ili kusudi ni kuonyeshe tarehe ya unyakuo na mwezi wa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye zile siku za Nuhu kuna vitu vinne. Kuna Nuhu mwenyewe, kuna watu 8 walioingia ndani ya safina, kuna safina na kuna wanyama. Sasa sitatumia muda mwingi, nitafafanua vitu vinne haraka haraka ili kusudi tuendelee kwenye somo letu la Ijue Siri ya Unyakuo. Kwenye siku zile namba moja tumesema kulikuweko na Nuhu. Nuhu kiroho anamaanisha Kristo. Nuhu kiroho anamaanisha Kristo. Utanielewa. Watu 8, kumbuka ni Nuhu aliingia yeye, aliingia na mke wake, aliingia na watoto wake watatu na wakweze. Jumla wakawa ngapi? 8. Watu 8 wanawakilisha majira. Wanawakilisha majira. Namba 8 ni majira mapya. Ina maana Yesu akija kunyakua kanisa, ina maana tunaingia kwenye majira mapya. Nitaelezaga siku nyingine. Safina, ile safina ambayo Mungu alimwambia Nuhu aijenge. Kumbuka nimesema Nuhu ni Kristo. Na Yesu anasema ninaondoka, ninaenda kuwafanyia makazi. Ina maana Mungu alimwagiza Nuhu ajenge safina. Nuhu anawakilisha Kristo. Safina inawakilisha ufalme wa mbinguni ambao Yesu alisema ninaenda kuandalia makazi ili kusudi nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo Nuhu ni Yesu. Watu 8 ni majira ya mwanzo mpya. Safina ni ufalme wa mbinguni. Wanyama ni kanisa au Wakristo. Kivipi? Kipindi Petro amepanda darini saa 6 mchana, maandiko anasema akaumwa njaa, maono yakatoka kutoka mbinguni yakamwonyesha wanyama wa kila aina. Alafu akaambiwa Petro, chinja ule. Petro akasema hasha Bwana, sijawahi kula kitu kilicho najisi. Mungu akasema usivite vitu nilivyovitakasa mimi najisi. Petro akatoka pale aelewe maono. Wakaja watu kutoka kwa Cornelius wakamwita Petro aende kwa Cornelius, akaenda kule. Maandiko anasema Petro alivyofika kwa wale watu wa mataifa, wale watu wakataka kumsujudia. Petro mwenyewe akasema hasha bwana zangu, msifanye hivi, kwa kuwa Mungu amenionya nisiwaite watu. Kumbuka kwenye maono aliita wanyama najis. Mungu akasema usivite vitu nilivyovitakasa najis. Ila kwenye uhalisia Petro anatafsiri yale maono, anasema nisiwaite watu, ila Mungu alisema asiite wanyama. Yeye akasema nisiwaite watu. Hivyo wanyama katika ulimwengu wa roho wanawakilisha watu. That's why maandiko anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubirie injili kwa kila viumbe. Akisema viumbe sio paka na panya, sungura na ng'ombe, alikuwa anamaanisha watu, ila kiroho watu ni kama viumbe. That's why maandiko kwenye Wakorintho inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, sio amekuwa mtu, amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita. Kwa nini mtu ukimpokea Kristo unakuwa kiumbe? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho sisi tunafananishwa na wanyama. That's why wakati Nuhu ambaye anamwakilisha Yesu, kabla ya kuingia kwenye safina, Mungu alimwambia tafuta wanyama wa kila aina walio safi sabasaba, akimaanisha taifa la Israeli, na wasio safi wawili wawili, akimaanisha watu wa mataifa. Kwa ina maana wanyama walioingia ndani ya safina hawakuwa wanyama, bali walikuwa ni watu ambao Biblia imewaorodhesha kama viumbe vipya. Biblia imewaorodhesha kama viumbe vipya, kama viumbe vipya, kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo sasa kwenye siku za Nuhu, kumbuka Yesu amesema kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Bwana. Kwa kwenye siku za Nuhu tumejaribu kurudi kwa muda mfupi, tumeona ya kwamba Nuhu alimaanishwa Kristo. Tumeona ya kwamba watu 8 ilimaanisha majira mapya. Unyakuo unapotokea ujue tumeingia majira mapya kama kanisa. Safina ni ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wanyama tumeona ni Wakristo, lakini sio Wakristo tu, ni Wakristo waliokubali kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. Kwa chochote kilichoingia ndani ya safina kilikubali kuokoka. That's why tunarudi kwenye ile Ufunuo 3:8 ya kwamba kwa kuwa umelitunza neno langu, umekubali kuokoka na ukulikana jina langu, umekubali kumwishi Yesu, anasema nimefungua mlango ulio mbele yako. Mlango ni nini? Ni safina. Hiyo safina ni nini? Ni ufalme wa mbinguni. Na huo mlango ni nini? Ni unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi kwenye hizo siku za Nuhu, tuende tukasome hizo siku za Nuhu. Nilikuwa nakuelekeza kwanza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo Kalabasata, kitabu cha Mwanzo sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka 15. Ninaomba unisikilize hapa kwa makini. Kuna watu pengine kutokana na aina ya dhehebu iliyotokea unaweza ukapingana na mimi, lakini hii ndio siri ambayo Roho Mtakatifu alinifunulia. Akaniambia, ikiwa Bwana wako Yesu alisema kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake. Ina maana usihangaike kujisumbua kwamba Yesu atarudi nini. Ukitaka kujua Yesu atarudi nini, rudi kwenye siku za Nuhu ambazo Bwana wako amezifananisha na kurudi kwake. Ukishazielewa zile siku, utaelewa siku ya kurudi kwa Bwana wako. Kwa siku ya leo ninaenda kupatia mwezi na tarehe ya ujio wa unyakuo. Uchague wewe kupotea, uchague wewe kutii, uchague wewe kuamini, uchague wewe kubeza. Ndivyo Bwana alivyoongea wazi kwenye Mathayo 24:36 mpaka 41. Tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 15, siri nzito inasema hivi: katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile Nuhu akaingia katika, Biblia inasema siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shem na Ham na Yafeth, wana wa Nuhu na mkwewe Nuhu, na wake watatu wa wanawe pamoja naye, wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote, waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Ukisoma ya habari ya siku ile ile ambayo Nuhu aliingia kwenye safina, Biblia imeandika tarehe na imeandika na mwezi. Usizani huo mwezi na hiyo tarehe imeandikwa bure. Haleluya! Maandiko anasema hivi, nirudie. Anasema katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, anasema mwezi wa pili, kalili neno mwezi wa pili. Anasema siku ya 17 ya mwezi, ambao ni siku ya 17 ya mwezi wa pili. Kwa lugha nyingine, tarehe 17 mwezi wa pili, Nuhu aliingia ndani ya safina. Na alivyoingia siku ile ile gharika ilianza. Na Yesu anakuja kwenye kitabu cha kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha Mathayo, anasema kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake nani? Mwana wa Adamu, kuja kwake Bwana. Anasema siku ile watu walikuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, hata Nuhu akaingia ndani ya safina na gharika ikaja ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na ndivyo itakavyokuwa, watu wawili watakuwa wamekaa, mmoja anatwaliwa. Ina maana anaongelea habari ya unyakuo. Kwa kumbe tukio lililotokea kwenye nyakati za Nuhu lilikuwa sio mwisho wa dunia, lilikuwa ni unyakuo, kumtenga Nuhu na watu wake wasipitie saa ya gharika. Na ndivyo ilivyo majira haya. Nuhu ni Kristo. Kristo ana watu wake tuliokubali kulishika neno na kutokulikana jina lake. Ina maana saa hii ndio Mungu anataka tutenge naye, na ameshatuonyesha wazi, anasema kama zilivyokuwa siku za Nuhu. Kwa hiyo tumerudi kwenye siku za Nuhu, tunakuja kugundua Nuhu aliingia kwenye safina tarehe 17 Mwezi wa pili. Kwa ina maana Yesu anajaribu kuongea na kanisa ya kwamba siku ya kuja kwake Bwana sio kwamba anakuja mara ya pili, ataishia angani kulinyakua kanisa, kwa sababu limekubali kutii neno lake, limekubali kutokulikana jina lake, anakuja kulinyakua litoke kwenye saa ya kujaribiwa kwa kitambo kidogo. Unyakuo sio mwisho wa dunia. Unyakuo ni kutolewa kwenye hatari ya mpinga Kristo kwa muda kidogo. Kumbuka mvua ilinyesha siku 40. Ilinyesha siku 40. Ina maana muda wa mpinga Kristo utakuwa ni muda mfupi tu, ila sisi tulioamua kumchagua Kristo tunatengwa na ile saa ya kujaribiwa. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa na wazo unasema hatujui siku wala saa, Yesu ameshaongea siku ni tarehe 17 mwezi wa pili, lakini bado niko namuomba Roho Mtakatifu anifunulie mwaka, anionyeshe mwaka wa ujio wa Yesu. Kwa hiyo elewa kitu hiki ya kwamba siku ni tarehe 17 mwezi wa pili. Saa amesema hamjui siku wala saa. Saa Roho Mtakatifu ameshanifundisha kwenye part B ya somo hili, baada ya kama siku mbili au moja nitafundisha saa, na bado ninamsihi Roho Mtakatifu anionyeshe mwaka. Kwa wewe ambaye upo unanitizama unasema imeandikwa hatujui siku wala saa, Yesu ameshaongea wazi, kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo utakavyokuwa ujio wake, ambao kwenye siku za Nuhu lilikuwa ni tukio la unyakuo, kumnyakua Nuhu na watu wake asipitie saa ya gharika, na gharika ilivyopita Nuhu alirudi ulimwenguni hapa hapa. The same na sisi. Nimesema safina ni ufalme wa mbinguni, wanyama ni kanisa. Nuhu anawakilisha Yesu Kristo, wale watu wanane wanawakilisha majira mapya. Na Yesu amesema kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja Bwana wake, kuja kwa Bwana hapa duniani. Kwa ina maana siku ya unyakuo ni tarehe 17 mwezi wa pili. Kinachohitajika ni simple, ni wewe kukubali kuokoka. Kumbuka wale wanyama walikuwa ni watu. Ili mtu atoke kwenye kuwa mtu awe kiumbe, ni lazima akubali kuwa ndani ya Kristo. Ndipo maandiko anasema amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Kwa hiyo wewe ambao unasema ninatamani unyakuo usinipite, siri ni moja tu kwenye Ufunuo 3:8, kubali kulitunza neno la Bwana na kubali kutolikana jina lake. Anasema kwa sababu hiyo anajua Yesu ya kwamba unazo nguvu kidogo, lakini amekuwekea mlango ulio wazi mbele yako. Huo mlango ni unyakuo. Huo mlango ni unyakuo. Kuna mtu unanisikiliza muda huu, pengine hali ya maisha yako na Yesu haiko sawa, hali yako ya kiroho na Mungu haiko sawa. Pengine unanisikiliza, kuna dhambi umetoka kuifanya muda huu, pengine umetoka kwa mganga wiki hii au wiki ile iliyopita, au mwingine unanitizama hapo, unatamani kwenda kwa mganga, umepanga uende kwa mganga wiki hii. Mungu ni wa rehema, amenileta hapa sio nikutishe, bali amenileta hapa ili kusudi uweze kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele sio kuishi milele, bali uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa kweli na Yesu aliyemtuma. Kwa ukiruhusu moyo wako mjue Mungu na umjue Kristo aliyetumwa kwenye maisha yako, umepokea uzima wa milele. Kama unanisikiliza muda huu, unaelewa kabisa hali yako ya ndani haiko sawa na Mungu, ninataka nikupatie nafasi ya pili. Kumbuka bado kuna mlango ulio wazi mbele yako, na mlango ni saa ya unyakuo, na saa ya unyakuo bado ipo, japo tunajaribu kuifafanua na kuitafuta, tujue ni saa ngapi, tujue ni lini, tujue ni mwezi gani, tujue ni mwaka gani, lakini kwa neema ya Kristo aliyonipa nimekuonyesha tarehe, itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili. Saa amesema mwijui siku wala saa. Saa Roho Mtakatifu ameshanipatia. Kwenye kipindi kijacho nitafundisha saa. Tunabaki kutafuta mwaka. Kwa hiyo ili kusudi tupo tunatafuta vitu hivi, andaa hali yako ya moyo, andaa wokovu wako, andaa moyo wako, andaa hali yako ya maisha. Kubali kumwishi Kristo, kubali dunia ipite, kubali ulitunze neno la Kristo, kubali usilikane jina la Bwana hata kama unapitia nini. Sasa wewe ambao unataka nikuongoze sala ya toba, unataka kutengeneza na Bwana, fuatisha sala hii ndogo sana na fupi, na maisha yako yatabadilika na wokovu utaingia ndani yako. Sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba wewe ni wa rehema, hata kama tuna nguvu kidogo, hata kama hatujasimama imara, lakini bado unatuwekea mlango mbele yetu utakaotutenga na ghadhabu itakayokuja kitambo kidogo. E Bwana Yesu, ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba kuanzia leo dhambi zisinishinde, mwili usinishinde, shetani asinishinde, bali unipatie huyo Roho Mtakatifu aniwezeshe kuishi maisha yanayokupendeza wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba kwako Baba nikiamini, amen. Wewe ambao umefuatisha sala hii pamoja nami na umemaanisha, umeshaokoka na Yesu amesahau yoyote uliyoyafanya yaliyo mabaya na anakuhesabia maisha mapya. Kilichopo, ishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tafuta kanisa la kiroho lililoko karibu na wewe na ishi maisha ya ibada na ya kumcha Mungu. Lakini wewe ambao unahitaji maelekezo zaidi, unaweza ukanitumia maelekezo yako kwenye message, maswali yako ulionayo, au ukanicheki kwenye namba iliyoko hapo chini ya video hii, namba yangu ya WhatsApp. Na Mungu akubariki sana na Yesu akuinue. Ninakupenda. Ebu tusubirie sehemu yetu ya pili, yani saa ipi ambayo Yesu anakuja kunyakua kanisa. Shalom.